Hii ni shule ya msingi Kibaoni iliyoko kata ya Mabwerebwere, na tumefika hapa tukiwa na msafara wa mkuu wa wilaya ya Kilosa Alhaji Majid Mwanga, na hapa tumekutana na mwanafunzi Salama ambaye ana changamoto ya ulemavu, na nadhani unataka kufahamu kwamba Salama ana ulemavu wa kitu gani. Je, Salama maisha yake yanaendeshwa vipi? Na moja kwa moja tuende tukamwangalie Salama tuweze kufahamu Salama ni nani katika shule hii ya msingi Kibaoni.
Naitwa Salama Abdalla, nasoma shule ya msingi Kibaoni, nasoma darasa la saba. Nimeanza shule 2015 mpaka nimefika darasa la saba 2022. Napenda kusoma, naweza nikasoma mbele.
Salama, kuna wenzio wapo wana matatizo ya ulemavu kama wewe, lakini labda wameshindwa kuja shule. Wewe unawaambia nini?
Nawaambia wajitahidi waweze kuja shule kusoma.
Je, kwa wale wazazi ambao labda wamewafungia watoto wao ndani wakiogopa kwamba kama watoto wao watapata nafasi ya kuja shule basi wazazi wao watachekwa, wewe unawaambia nini wazazi hao?
Nawasihi wasiwafanyie watoto zao hivyo, wasiwanyanyase watoto, wasiwanyanyapae, wawapende tu kama watoto zake, kama mimi hapa navyopendwa darasani.
Salama, wewe unapenda baadaye uje kuwa nani?
Daktari.
Daktari, uweze kutufanyia upasuaji binadamu sisi au unataka udaktari wa mifugo
Ndio. Wafanya watu upasuaji.
wafanyia watu upasuaji? Ni changamoto gani labda unazipitia wakati ukitoka nyumbani kuja shule kulingana na namna ambavyo hali yako ilivyo?
Nakuja na baiskeli, siku nyingine watu hawaji kunipitia, siku nyingine wanakuja
Ndio. Ndio. Kwa hiyo wale wanaokupitia huwa wanakupa lifti au wanakupitia kwa maana ipi?
wananipa lift.
Wanakupa lifti. Lakini wewe si una usafiri wako.
Ndio.
Sasa unakuwa wanakupa lifti kwa maana wewe unakuwa umechoka kuutumia au kwa maana ipi? Au wao wakuendeshe au
Ndio, nimechoka.
ukiwa umechoka? Sasa hebu tuambie, wewe ulikuwa unahitaji labda kama serikali, lakini pia hata wale watu ambao wana uwezo mzuri wakusaidie katika mlango upi?
Nisaidie kwa masomo, kwenda shule.
Usafiri gani sasa wewe unataka? So umesema unatumia baskeli. Sasa na mara nyingine unakuwa umechoka kuendesha baskeli, si ndio? Sasa hebu tuambie wewe ungependelea labda usafiri gani wakusaidie au huduma gani ambayo unahitaji kuwezeshe uweze kufika shule kwa wakati?
Baba pikipiki,
Pikipiki,
baiskeli.
baskeli. Ndio.
Okay. Maendeleo yako ya shuleni hapa yakoje? Labda unapitia changamoto yoyote kwenye mambo ya kusoma?
Changamoto za kuandika, vidole vinauma,
Ndio.
nakuwa nimechoka kuandika.
Ushirikiano kwa wanafunzi wenzako, walimu upoje?
Tunashirikiana vizuri.
Hawakutengi? Kwa hiyo unafurahia maisha hayo. Je, unapokuja swala la kwenda labda msalani, je, vyoo viko vizuri kwa namna ambavyo ulivyo? Ungependelea labda katika shule yenu hii, katika masuala mazima ya vyoo, kitu gani labda kiboreshwe?
Kwa shule vipo vizuri.
Vipo vizuri, ila nyumbani mazingira sio rafiki sana. Kwa kumalizia, labda wewe unawaambia nini watoto wenzio wenye hali kama yako, lakini pia wazazi ama walezi, viongozi wa kiserikali na wale wote ambao muda huu labda mpata nafasi ya kukuona, unawaambia nini?
Naambia wajitahidi kusoma,
Ndio.
wafikie malengo wanayohitaji.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Godfrey Mzenga, mwalimu mkuu shule ya msingi Kibaoni. Maendeleo ya taaluma ya Salama Abdalla Mwanafunzi mlemavu wa shule ya msingi Kibaoni yako vizuri, anafanya vizuri darasani na tunaamini kwa mtihani ujao wa tarehe 5 mwezi wa 10, mtihani wa taifa, tunaamini atafaulu kwa jitihada zake shule pamoja na wazazi. Kwa niaba ya wanafunzi wote na walimu wote wa shule ya msingi Kibaoni, tunashukuru msafara huu kwa kutufikia hapa, na tunaamini changamoto mbalimbali ambazo zimeelezwa na wanafunzi wa shule ya msingi Kibaoni zitachukuliwa na zitapatiwa ufumbuzi wa kina kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji pamoja na serikali kwa ujumla. Tunaamini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan itatusaidia. Nashukuru sana.
Yes, kwa majina naitwa Martin Richard Rugumilwa, ni afisa elimu ya watu wazima wilaya ya Kilosa. Tupo hapa kwenye shule yetu ya Kibaoni. Tuna mwanafunzi wetu anaitwa Salma, ni mlemavu wa viungo. Yupo darasa la 7, lakini anafanya vizuri sana na wahamasisha sana wazazi tuwalete watoto hata kama wana ulemavu wa aina yoyote. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan anasema watoto wote wapate elimu. Ndio maana ameleta program kwa kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 6 ni bure. Ni elimu ambayo inagharamiwa na serikali. Kwa hiyo uwe na ulemavu, uwe mzima, wote wanapaswa kupata elimu, ni haki yao ya msingi. Kwa hiyo mfano wa kuigwa ni mtoto Salama, anafanya vizuri na sasa hivi yupo darasa la 7, tunategemea atafanya vizuri mitihani yake ya mwisho ajiunge na kidato cha kwanza. Kwa hiyo niwahamasishe sana wazazi, tusiwafungie watoto kwa sababu ya ulemavu wao. Kupata elimu ni haki yao ya msingi.
Salama, mimi nitakuja nyumbani kutembelea. Sawa Salama? Mwambie baba na mama nitakuja kufanyaje? Nitakuja kutembelea nyumbani. Sawa eh? Nifahamu unapokaa, lakini pamoja na kuja nijue nyumbani unapokaa, nijue changamoto za kwako pamoja na familia. Sawa eh? Nitoe rai kwa wazazi wenzangu ambao wana watoto ambao wenye mahitaji maalum, kuto kuacha nyumbani. Waone Salama, mmemwona mikono yake ilivyo, lakini Mwenyezi Mungu amsaidia, ana uwezo wa kuandika kama mtu mwingine, si ndivyo? Hana tofauti na sisi kwenye kuandika. Salama, si ndio kweli? Unaandika vizuri na hati yako mashallah ni nzuri. Kwa hiyo tusije tukaacha watoto nyumbani kwa sababu ya ulemavu ama mahitaji yoyote. Serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, mnajua kwa watoto wote kuanzia chekechea mpaka kidato cha 6. Elimu ni nini? Elimu ni nini? Elimu ni nini? Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Kwa kazi ya mzazi ni uniform na madaftari. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi, tusiwaache watoto wenye mahitaji maalum majumbani. Salama, nakutakia kila la heri mwanangu, sawa eh? Asante.